Habari za asubuhi. Wamboi anahitaji msaada wetu. Wamboi, truly speaking, sincerely speaking, Wamboi anahitaji msaada wetu. Unajua nikwambie, katika dhiki, hata Waswahili husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Sasa manake wakati huu Wamboi ako anahitaji msaada wetu sisi sote. Na wacha niseme hivi, ukiona mtu ambaye amesaidia mtu naye pia anahitaji msaada, ni vizuri aweze kusaidiwa. Nimeona hapa sasa mambo mengi yameweza kusimuliwa, watu wameongea mambo mingi, lakini kivyangu siwezi kuona kama ni vizuri tuweze kumjudge Wamboi kwa sababu ya mambo yenye alifanya kwenda nyuma, ndio tuseme haya, sasa huyu alichoma mtoto, maybe wacha aende huko. Huyu alikuja kuharibu ndoa ya mwenzake, wacha aende huko. That is not the way to go. Msaidie akiwa katika dhiki, na wewe siku moja utasaidiwa. Manake shida ni kitu chenye huja tu, huwezi kujua inatokea wapi. Ama wewe pia huwezi ukajua utahitaji msaada kwa njia gani. Manake huku duniani sisi sote tunaishi kwa kutegemeana. Mimi nitakutegemea wewe in one way or the other, na wewe utanitegemea, tuweze kusaidiana tusonge mbele. Sasa kwa nini nimekuja hapa leo? Nimekuja hivi, kuna message kadhaa ambazo nimeweza kureceive. Wengine wakiniambia tuweze kumchangia Wamboi akaanzishe biashara yake. Wengine wakasema, na pia msiniseme vibaya eti nasema Senior Dave alifanya vibaya. No. Kuna message niliandikiwa hapa, mtu akasema Senior Dave alichangia wengine, akawaekea, akawalipia nyumba, wakaendelea kukaa wakiwa vizuri. So nilikwisha kuwaambia yesterday, Senior Dave alisa play role yake kwa Wamboi, na ukweli ni kuwa amemsaidia a lot. Sasa kama kuna mahali na sisi tunaona tunaweza tuka fix our help, let's do it. Tufanye. Kama ni kule nyumbani, Wamboi nitaongea na yeye sasa hivi nikimaliza hii video. Nilipata namba yake. Amesema kule nyumbani environment is not good. Na ya ukweli angefaa atoke kule nyumbani mahali ya, kuna mahali hutakuwa exposed, hata kazi zenye utapata huko sioni kama zitakuwa kazi zingine za kuridhisha. Manake ushago, jaribu kuimagine mtu mwenye umekaa karibu na town, mtu mwenye umeonaona mambo yenye unaweza ukafanya kule town, ukasucceed, akakuletea pesa. Halafu sasa hiwe uko ushago, unashindwa utaanzia wapi, utafanya nini ili uweze kupata angalau income, hata kile kitu cha kukukeep you going, utashindwa. So mimi kwa akili zangu I was thinking Wamboi atoke kule ushago arudi kule mahali alikuwa, nasi tunaweza tukaangalia in what way tunaweza kumsaidia. For example, tunaweza kutafuta hata tumlipie nyumba, hata kama ni miezi kadhaa, aweze kuwa kupata mahali pa kukaa. Maana kilichomtorosha huko mjini, hana nyumba, hana uwezo wa kulipa na hana kazi na hawezi endelea kukaa. So tukiweza kuprovide kama hiyo kwake, mambo mengine yatafuata. Kama kuna opportunity ya kazi mahali atapata. I'm very sure kazi ziko hapa, kazi ziko online mingi, na connection ni mimi pamoja na wewe. Kama huku kuna connection yenye hiko niko nayo, but nitamuulizia kama anaweza kuingia katika hiyo kazi, manake inahitaji mtu mwenye ameenda amesoma degree. Kuna ya sales and marketing, kuna ya business management, kuna banki hapa inahitaji watu. Hiyo tutazungumza na yeye. So tukisamuondoa kule nyumbani, hayo ni maoni yangu, afike kule mjini.
Mahali alikuwa, si eti ni mji gani nataka aende, no, msiniquote vibaya. Kule mahali alikuwa amekaa, amekulia, amezoea, anaweza pata kazi vizuri. Ama tunaweza kuamua sisi kama mafans tukamchangia, vile nimeona wengi wameniandikia katika message, tukamchangia akaweza kuweka hata kama ni biashara yake, anaweza akaweka hata saloon au achanganye na cosmetics hapo ndani, akiuza cosmetics, warembo wakitengenezwa nywele, hata kinyozi iwekwe hapo, maisha inasonga. We unafikiria aje? Hiyo ndio ilikuwa imenileta hapa tuweze kuzungumza ili tusije tukaropokwe eti sasa tutafanya hivi nini. Ni vizuri tuweze kukushirikisha wewe, uweze kutuambia wewe unaona vipi tunaweza tukamsaidia huyu mwenzetu, manake ni mwenzetu in one way or the other. Yeye pia ako na mafans, yeye pia ako nasi, sote tunamuhitaji na anatuhitaji. Vile nimekwisha kuambia, watu huwa wanategemeana kutoka kwa mmoja na mwingine. You cannot survive you alone. Ukasema eti mimi maybe najiweza nafanya hivi. Ndio unaweza ukajiweza, uko na pesa, uko na kazi, unafanya mambo yako wewe mwenyewe, lakini kumbuka, lazima utahitaji mtu mwingine hata ku provide services kwako, you need other people. So kabla tuanze kujudge, manake nimeona hizo zingine zimekuwa so rampant hapa huku na kule, mara watu sasa wanalaumiana, oh, sijui wewe ndio ulifanya hivi mpaka Senior Dave akamfuta. No, hakuna mtu ameambia Senior Dave kamfute Wamboi. Hakuna mtu ameongea na yeye, ni maamuzi yake tu vile ameamua kufanya vitu zake. That is it. Na nilikwisha kuambia yesterday, ishafika hapo. What are we supposed to do? Kwa sababu by only talking here and there, hivi na hivi na hivi na hivi, that is not a solution. Kuongea tu, tukuje tuongee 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 huku na kule, maongezi tu, it cannot help. Maongezi ambayo yatakuwa ya muhimu ni kama haya ya kutafuta solution. What are we supposed to do to help her? Hiyo ndio muhimu. Tutafanya nini? Sio kuenda kuchakura kutoka nyuma kusema oi, huyu KDF sijui akamfanyia nini, basi huyu ni mbaya ni nini. My brother, let me tell you, hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Never. Kila mtu asakosea in one way or the other. Kama hajakukosea wewe, amekosea mwingine. So kila mtu amekosa. Tusianze sasa kuangalia kubuild katika misingi ya kuanza kuangalia amefanya nini, alifanya kizuri ama alifanya kibaya. Yes, ni kitu ambacho alifanya si kizuri, lakini it's on in the past, imeisha. Na akaamua akasema, mimi sasa nasonga mbele. Mwenyewe hakukataa kama si vibaya, alikataa, alisema ni kweli, ni vibaya walifanya, na ni kweli ikagundulika mtoto alichomeka. Yes, ilifanyika. Lakini sasa tufanye aje? Tuachie hapo, tuseme haya sawa, yalikwisha kufanyika, yalifika hapo, wacha tuachie hapo? No, we need to be human. Tunaweza tukaonea mwingine huruma, tunaweza si eti mwingine anapoingia katika moto, mwingine anapoteseka mahali fulani, somebody somewhere celebrating. No, lazima tutafute njia ya kumsaidia Wamboi. I believe in people. Kama ni pesa siko, huwezi kuniambia kama pesa ndiyo shida. Pesa siko, lakini ni ile coordination ya kufanya mpaka haya mambo yaanze kusonga ndiyo tatizo. That's why mimi nimewaambia tufanye nini. Kwanza nataka kupata mawazo yenu, mnataka tufanye nini? Wewe kama umemuonea Wamboi huruma na umeona kweli we need to do something, andika kwa comment section, tutafanya nini ili tuweze nikizungumza na yeye kwa simu, tuweze kuzungumza na wale mafanisi wengine na wale wengine najua kama Simeon, Uncle Simeon, Tuzungumze na mtu kama Malaika na wengine tuweze kujua tutamsaidia namna gani, ni mfumo gani tunaweza tumia. So hayo njia ya kumsaidia sijasema mimi, ni kwanza tupate feedback yako. Unaonaje jambo kama hili? Tuweze kumsaidia ama tumwache hivyo? Kivyangu nimesema ni bora tuweze kumpatia support. Despite ya yeye kuwa na channel, don't think that akisha kuwa amefunguliwa channel, amesapotiwa mpaka akafika hapo, sasa ni mtu mwenye atakuwa ana earn. Don't think like that. It has a process. But we need also kumu generate aweze kuwa katika hiyo kazi yake. Manake nilikwisha kuambia asapewanwa, asapatiwa ndoano na amefundishwa kuvua samaki. Maana hiyo ndio kitu amekuwa akifanya kwa Senior Dave. Na ninafurahia manake yuko na channel and it's doing well. Anaweza akaendelea kufanya hicho. Meanwhile, katika process ya kufanya hicho, anahitaji something kinaweza kumpatia kitu ya kukula. Manake you cannot tell me you are waiting mpaka sijui when yenye pesa itatoka YouTube, anaendelea kusurvive na nini? Hayo ndio maswali ningependa uweze kujiuliza ili tuweze kuangalia tunaweza tukafanya nini. Something small chenye kinaweza kumsaidia apate kitu ya kukula na kumkeep on going while anaendelea kufanya mambo mengine. Nawapenda sana. Endelea kusubscribe na usikose kucomment, uniambie maoni yako yako vipi, ili tuweze kucombine yote na zile messages ambazo ninapata, tuweze kusaidiana, tuone ni vipi tunaweza kumsaidia Wamboi. Thank you. Tukutane baadaye ili tuweze kuona ni majibu gani ambayo tumeyapata.